Namshukuru Mungu.
Mambo yanaenda
Mambo yanaenda, nimewahi.
vizuri.
Safi kabisa. Namshukuru Mungu.
Mbona kama kuna kitu nakifikiria?
Siwezi nikafikiria sana kwa sababu uwanja wangu, kila kitu changu yani. Nitafikiria nini? Hapa ninachofikiria ni namna nitakavyomfunga huyu Johnny. Yaani ndio hicho ninachowaza basi.
Mechi ya kisasi hii.
Hii mechi ya kisasi. Mechi ya kisasi, na tumemsikia kocha wao anavyozungumza. Tumeyachukua yale tumewapa wachezaji. Basi.
Yaani yale aliyozungumza kocha wa Jwaneng mmeyachukua mkawapa wachezaji wayafanyie kazi.
Wachezaji. Yes, waishi nayo.
Nini ambacho labda kimekuumiza kwenye kauli yake aliyosema?
Yeah, waishi. Kwangu mimi kauli ni alionikumbusha kwamba kwa nini tusilipize kipigo cha Yanga Afrika. Kwangu mimi imeniumiza sana.
Imekuuma.
Zile tano zile kwa za maajabu zile. Tumwachie Mungu, tuseme inshallah.
Yeye mlisema kisasi kwa sababu gani sasa?
Sisi tumesema kisasi kwamba baada ya miaka mitatu imepita, hatimaye tumekutana. Sisi so people, sisi so milima, tumekutana. Yeah.
Unafikiri utakuwa mchezo mrahisi sana kutokana na kwamba kuita nyie ndio mechi ya kisasi?
Mechi ni nyepesi sana. Unajua mimi nawaambia watu, mimi ni mtu ambaye nafuatilia sana baadhi ya timu. Hawa nikiwaangalia hawa na Aseki, sio kama wale Aseki ambayo Manula anapangua penalty, anacheza penalty mbili wakati mmoja. Hawa kawaida sana. Waishashuka kiwango.
Hamna timu
Yaani sawa na Raja Casablanca, Wydad hivyo yani wanapoteana kisoka ndo hao.
na ambao ndio uliowataja ndio wao hawana hata advantage yoyote ya kusonga mbele. Pengine labda kundi lilikuwa ni jepesi sana kwenu eh?
Yaani sisi kundi hili sio jepesi wala nini, kundi lilikuwa gumu. Isipokuwa mwanzoni Simba, unajua Simba tunachezaga kiheshima kidogo, ya kudharau mtu kidogo hivyo, yani Simba tuko hivyo. Ila leo utaona. Yeah.
Leo watafunga ngapi?
Mimi hata 7 tu. Yaani mimi ili nilizike 7 8 ndo na enjoy.
Bwana, saba nyingi.
Yaani 7 8. Kwani Uloya alipigwa ngapi?
Royals ndio alikuwa anasema ila ilikuwa imechoka ile. Lakini hao pengine huwa wanakuja na mabadiliko, wanasema kuna vitu waga wanatumia.
Kwani Uloya na hao utafananisha? Uloya na hao utafananisha? Uloya na hao utafananisha?
Kwa hiyo wapi walikuwa ni bora zaidi kuliko hawa?
Uloya bora. Hawa bovu.
Kwa hiyo unga. Lakini kuna vitu waga wanasema namna gani vipi hawa sio wa kuchukulia poa. Yaani mtu kufika Tanzania anasema kwamba visasi mlipize kwa wananchi kwanza. Kwanza kapataje taarifa kwamba wao mnyie mlifungwa 5?
Sasa wanafuatilia. Unajua sasa hivi mpira umekuwa utandawazi sana, tofauti na zamani. Wao wenyewe wakikaa kule, kwanza tuwashukuru Azam. Unajua Azam bwana wamefanya vitu vingi sana. Kenya kule wanaangalia Tanzania na wenyewe kwa kawaida sana. Anatujua.
Umesema wanafunga 7 au 8?
7 au 8, yani ndio magoli ambayo mimi nayataka. Yani mimi 5 hizi zitakuwa kawaida. 7 8.
Na hapo Fred lazima atafunga leo.
Fred hapana, Jobe.
Fred hapana, kwa nini?
Ambie Jobe, fundi yule. Striker force ile. Mimi ndo nikubali. Wewe niwekee Fred mimi na Jobe. Mimi Jobe naenda naye kila siku. Yeah.
Kwa nini sio sasa Fred?
Jobe ananipa vitu vingi. Yaani hicho kwamba sikatai Fred mchezaji mzuri, ila Jobe ananipa vitu viwili, aidha vitatu. Anaweza asifunge, akashika mali, akasababisha hata penalti. Tofauti na Fred bwana.
Ni mtu sana.
Ya, ni mtu Jobe mtu, we Jobe mtu.
Ni mdogo lakini
Jobe mtu.
pale kwenye kiungo vipi?
Kiungo mimi sina shaka kwa sababu sisi bado kiungo hatujakaa vizuri, hatujapata kiungo ambao tunamhitaji. Lakini kwangu mimi kwenye masuala ya viungo Simba huwa mara nyingi tunaweza tukaingia hata na viungo wote, Jobe asianze.
Kwenye mechi hizi ambazo zimemalizika hizi mbili za wananchi, Pacome alikuwa anaimbwa sana licha ya kwamba alikuwa na Pacome Day, alikuwa anaimbwa sana ndio mpaka wakamfananisha na Chama. Pengine leo tutegemea Chama kuja bora zaidi ili waweze kumlinganisha zaidi na yeye.
Ndugu zetu tushawazoea kwamba ukiachana na Pacome, Aziz Ki, au alianza Aucho,
Akalinganishwa na Chama.
akaja Faisali, akaja buyu nani Maxi, akishazimwa huyo. Akaja huyo Pacome, bado watakwambia Mdasili. Kwa tushawazoea, afu sisi kama wana Simba tunaamini Chama ni bora. Hakujawahi kutoka. Yani Chama sana historia ya Rais Mwinyi. Kwa nini amefikisha miaka 98? Utajiuliza wewe.
Unafikiri Chama sasa anazipata hizo taarifa?
Yaani kama wewe ndio Chama, tunazipata hizo taarifa za kuwa unalinganishwa na wachezaji mbalimbali tena kutokea Yanga. Ungekuwa unajisikiaje?
Mimi naamini Chama mwenyewe ana enjoy. Afu Chama sasa, afu ujue hao wanaomlinganisha Chama na watu wengine ndio anatufanyia Chama kabisa, atubanie sisi, tumpe hela nyingi, atusumbue sumbue, asicheze. Ujue mimi hao wananikeraga, ujue wale. Kwa nini?
Wanafanya asanuke kwamba yeye ni bora.
Yaani inaonekana sasa wewe watu wachie bwana mtu wetu bwana, watu wachie. Ujue wanavyosema Chama Chama Chama. Kwa hiyo mwenyewe kikaa, ujue Chama anaangalia interview. Anaona kumbe bwana mimi ndio maana Chama anaamua kutukazia sasa, matokeo yake nini? Mara mimi naondoka, atakuja kutupa visukari sasa Chama.
Atawaua pressure.
Atatua.
Wewe hampendi kusikia hizo taarifa.
Yaani kwanza mimi katika mtu ambaye sipendage kusikia mambo ya Chama ni mimi. Mimi nataka nimuone anapocheza basi. Ila kusikia sikia kama vile wale wanasababisha tumu visukari. Serious na mambo.
Swala la Mo kuinunua Simba lenyewe halijawapa pressure. Pengine tumeona mashabiki wamesusa hata kununua tiketi.
Huyu atakaye amesusa ni mjinga, unasusa vipi? Yaani mimi Mo nakwambia, kwa sisi mashabiki tunaopenda burudani, mpira, furaha, mimi nasema tiki.
Si kwa sababu Mo amenunua. Hema. Tiki ya nini?
Tiki maana yake Mo, pesa anayoitoa uwezo ukatoa bwana, mwite yoyote anayetaka, anayebisha atoe.
Wanachama si mpo?
Tutatoa shilingi ngapi bwana wewe? Hela zenyewe za wanachama zipo.
Hamna kitu.
Nitafutie wewe kama hela zipo za wanachama. Unajua kuna vitu tunaongea. Nitafutie wewe kiongozi, yani hao wazee wa Simba wale wa zamani wenye timu sasa. Mwenye anatembelea Alia, Aiza anatembelea Lenchi. Afu nitafute. Nipe tu picha moja hivi. Pap.
Hawapo.
Hakuna.
Hao wanatembelea nini?
Za kawaida hizi milioni 4, 7 hivi hivi. Tembelea hizi nyingi. Umeona hizi nyingi.
Lakini si gari.
Hamna. Mwangalie Mo. Mo kwanza atembea na ulinzi sasa mwenzako. Bosi yule, acha inunue Simba. Bosi tumekuachia, tumekubali.
Mmekubali. Chukua.
Chukua.
Kikubwa tu mpate ushindi, mpate
Yaani sisi mashabiki tunapenda furaha. Na mambo ya kuuzwa, kufanya nini sisi hatutaki.
hayajawauma.
Hatuhusu.
Kwa limewatia moyo kuja hapa, lakini wengine wamesusa sasa kama
Achana nao waliosusa wapendi burudani. Unasusa vipi? Mo kununua Simba? Waacha.
Sawa, zungumza basi moja kwa mashabiki wenzio wa Simba kuelekea kwenye mchezo wa leo.
Mashabiki wenzangu ni kwamba hii mechi ni yetu, achana na mambo sasa ya mtandaoni, ya Instagram nini. Hii mechi ni yetu. Wana Runyas saa 1 uwanja ufurike, tu enjoy. Yeah.
Utafurika unaona.
Ya utafurika kwa sababu mpaka jana asilimia zilikuwa 52 hivi. Mpaka saa 1 uwanja utajaa. Sisi hatunaga jambo dogo kwenye mechi za kimataifa.
Nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.